Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Wanasemaga nabii hakubaliki kwao, lakini hili limekuwa tofauti kwa Baba Levo. Yes, siku ya jana Baba Levo alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa ana perform katika Nandy Festival Kigoma. Kigoma kama mnavyoona ililipuka hapo, watu wengi sana waliweza kufika kuweza kuhudhuria katika tamasha la Nandy Festival. As you know, Baba Levo ni mmoja ya wasanii ambao washakuwa diwani pale Kigoma mjini, ndio maana mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. So Baba Levo anakubalika sana pale Kigoma. So Baba Levo aliendelea zaidi kuwa mwaka huu anaweza akachukua tena fomu ya udiwani pale Kigoma. Ya udiwani anaweza akachukua udiwani au anaweza akachukua ubunge. So that's why Baba Levo anakubalika sana, ndio maana ameamua kuchukua hiyo nafasi kuweza kuwakilisha jimbo la Kigoma mjini. As you know, sijajua lakini kama ataweza kupita kwa sababu siasa zina vitu vingi sana, lakini performance ya Baba Levo katika tamasha hilo ni ya hali ya juu sana. As you know, unavyoona kwenye videos hapo, nitakuwekea uweze kuiangalia mwanzo mwisho namna gani Baba Levo alikuwa ana vibe na mashabiki zake wa Kigoma ambao amewamisi kwa muda mrefu. Toka toke Baba Levo Kigoma hajarudi takriban mwaka kama wa 4 basi wa 5 sasa hivi tangu ajiriwe pale Wasafi. Baba Levo hajarudi tena Kigoma toka 2020. Baba Levo hajarudi tena Kigoma, so ni kama mwaka wa 4 fulani hivi yuko hapa hapa jijini Dar es Salaam. So kama mwana KOA TV una mtazamo gani? Tafadhali shusha comment yako sehemu ya comment section. Pia kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Ciao.